Goli ile kule. Hop! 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 Goli ile kule. Hop! Goli ile kule. Hop! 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 Hop!
Eh? Eh? Nini? Sehemu zote zimetulia, wai hapa tu ndo fujo. Eh? Hapa kuna Simba kweli hapa? Kaka Mkita.
Simba. Simba. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo na kikubwa zaidi tupongeze mwekezaji wetu Mo Dewji na wajumbe wa bodi na wanachama wote kwa ujumla. Lakini siku ya leo ni ya furaha, tumekabidhiwa uwanja. Uwanja ndio huu, bado utafanyiwa marekebisho mengine na Simba itazidi kwenda mbele mbele na zaidi.
Kwenye haki hapa naona wahalifu wanakutana. Sasa tunakuja kufanya nini hapa? Sasa tukikaa kule pembeni tunakuja kufanya nini?
Lakini kikubwa zaidi ni waombe wachezaji kwamba tarehe 4 lazima tushinde. Wanachama wa Simba wanataka magoli, wanataka mpira uchezwe. Kwa hiyo tarehe 4 na imani kwamba Simba lazima tumfunge Yanga. Asanteni sana.
Naomba kabla sijamwita CEO Ali Sulu, kwa niaba ya viongozi wa zamani wa Simba na wewe wajumbe wa kamati ya utendaji mliofanya jitihada katika kumalizia makaratasi ya uwanja huu na hati zake, ndio usalimie walau kwa sekunde 30. Ali Sulu, mrangi wa kwanza kwa kiongozi wa Simba. Ndio.
Simba! Bwana Juma Nkamia naye alikuwa mrangi, kwa hiyo mimi ni wa pili. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo hii tukiangalia jambo kubwa sana. Mimi na furaha kubwa mno kwa sababu moja ya kilio changu ilikuwa kwamba Simba ni timu kubwa, lakini tulikuwa hatuna sehemu mahususi kwa ajili ya kufanya maandalizi yetu. Kwa hiyo leo ni siku ya kipekee sana, na washukuruni sana, na kwa niaba ya uongozi uliopita uliokuwa chini ya Rais Bwana Evans Aveva, tunatoa shukrani za kipekee kwa uongozi wa sasa kwa kuendeleza yale mema ambayo yalikuwa yameanza. Niwaombe sana wana Simba tushirikiane, tarehe 4 tuende kummaliza mwenzetu yule ili ubingwa uwe na utamu. Asante sana.